Changamoto iko wapi au shida ni nini? Hawa wachezaji wanakuwa hivi, kwa natakiwa tufahamu kwamba wachezaji wetu na tuweze kuwalinda wachezaji wetu ili kuweza kufikia mafanikio ambayo tunayataka. Lakini kama tunashindwa kuwalinda wachezaji wetu, mimi siamini kama tunaweza tukafika hata hiyo fainali ambayo sisi tunahitaji. Au ili ujue Simba mpira umeisha, unapocheza na Simba, ili ujue mpira umeisha, ukiwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ndio useme mpira tayari umeisha. Lakini ukiwa kwenye pitch ujue mpira bado hapo, bado hujaisha. Lakini pia kwa golikipa wako hawezi kuchezesha timu kama beki hujiamini. Unaenda kumlaumu Che Malone Fondoh kwa nini hajiamini sana? Unataka afanyeje? Kujiamini kwa Che Malone Fondoh ndiko timu inapoanza kucheza, kwa sababu timu anaanza kuichezesha ni golikipa. Kama beki wako unakuwa kama Ali Maguire control nyuma na Chebulo, unajiamini vipi? Kwa sifa ya beki kwanza ambayo timu yake inacheza ni kujiamini. Kwa anachofanya Che Malone Fondoh ni sahihi, lakini mistake lazima ziwepo, na inapotokea mistake lazima tufungwe. Niwaombe mashabiki ambao wanapiga kelele kuhusu kocha kwamba anafanya location ya kikosi sijui nini. Yule kocha nimewaambia ana DNA 4. Kwa DNA 4 amu hii anaamua kutumia DNA moja ya Guardiola. Guardiola kikosi chake hakitabiriki. Huwa
Bwana shabiki la CAF, kwanza tumefurahi bana, tumekuona ndugu yetu bana.
da tumefurahi sana, mimi mwenyewe pia nimefurahi kuonana na ndugu zangu wa Simba Fans, na kwanza kwa kuanza kusema subscribe Simba Fans kwenye channel yetu ya YouTube, channel yao ya YouTube, lakini pia ifollow kwenye ukurasa wa Instagram, Facebook, na mtandao wote utakapoona neno Simba Fans basi waifollow. Mimi naamini ndio kituo pekee ambacho unatoa habari kwa uhakika, na sio habari moja, ni habari zote za michezo. Ukitaka katika habari za michezo kuzifuatilia, basi Simba Fans inazungumza na mashabiki, makocha, wachezaji. Kwa ili uchague kituo chako bora, lazima uchague Simba Fans.
Michuano yako ya CAF, tunaona mnyama anapepea licha ya maneno kuwa mengi, lakini ni kama mmeziba masikio kwa pamba. Alama 6, mechi 2 Benjamin Mkapa mmeshinda, lakini kwa bahati mbaya mmepoteza ugenini. Matumaini ya Simba kuelekea hatua ya robo fainali unayaona, kundi limekaa vibaya
Mimi binafsi kwanza nianze kusema kwa sababu shabiki la CAF ndo mwenye mashindano yake kama ulivyotangulia kusema, lakini pia kwa Simba kwenda robo finali sio story tena, ni kitu cha lazima kwa Simba. Kwa sababu gani? Kama muumini kwenda msikitini, kama muumini kwenda kanisani, lakini pia kama kushiriki ligi yako ya Tanzania, kwa sababu ligi ya Tanzania lazima ushiriki ili uende international, sawa sawa na Simba kwenda robo finali. Lakini pia sio story kubwa sana kwenda robo finali. Lakini chingine kwamba Simba tumefungwa kwenye mechi moja. Mimi kwa miaka hii ya karibuni, katika hii ndani ya miaka 6 ambayo ya tajiri Mohamed Dewji, Simba kwenye ubora tumeshinda kama mara 3 tu ugenini. Kwa hiyo maana hatuna rekodi nzuri ya kushinda ugenini, tuna rekodi nzuri ya kushinda Benjamin Mkapa. Na ndio maana mwenyewe umeona Benjamin Mkapa tumefanya jambo kubwa la kitaifa, tumeliheshimisha taifa baada ya watu mechi 3 kuburuza mkia. Baada ya mechi 3 kuna watu na kuburuza mkia, lakini Simba baada ya mechi 3 tuko nafasi ya pili na tunakaribia baada ya nafikiri baada ya mechi raundi ya 4 Simba ndo tunaenda kwa kwenye nafasi yetu rasmi ya kuongoza kundi letu. Na mimi naamini msimu huu Simba inahitajika kurudi na fainali. Wewe ukiona happy birthday 2025, basi kuna matukio mawili muhimu ambayo yatakuja kutokea 2025. Tukio namba 1, Simba kurudi na kombe la Africa Federation Cup, lakini pia tukio namba 2, Tanzania kurudi na AFCON baada ya kwenda kushiriki pale katika ardhi ya Morocco. Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio makubwa ambayo yatatokea 2025 ni hayo mawili, na ndio maana wana Simba wote ndoto yetu ni kufika fainali na kuchukua kombe. Na sio kufika fainali tu, ni kuchukua kombe, kwa sababu ukiangalia aina ya mashindano ambayo tunayacheza na msimu huu alivyokaa, ukitaja miongoni mwa timu bora kwa msimu huu Alsoni ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tuna sababu ya kila jambo la kuja kwenda kuchukua kombe.
wanasema, lakini mnashinda hamchezi vizuri.
Hatuwezi kusema tumeshinda hatuchezi vizuri, kwa sababu jana tumecheza mechi yetu, tuna shoot off target 7 na tuna shoot on target 7. Wapinzani wetu wamepiga 2 na hii shoot off target wamepiga 2. Kwa maana sisi tulikuwa bora zaidi yao. Tuna attempt 18. Yaani tuna position, yani wewe mwenyewe unajiuliza kabisa, anasema 73, unajiuliza kwamba Simba huyu ambaye hachezi vizuri ni Simba aina gani?
73.
Simba ndo ile ile na Simba inacheza vizuri, lakini kwenye mpira kuna matokeo matatu, lakini pia sio kwamba kila mechi utashinda goli 5. Unanielewa? Lakini Simba wasituulizie kushinda goli 7 kwenye kundi. Mimi ninaamini mechi ya mwisho ndio huwa tunashinda goli 7-7. Kwa mechi ya mwisho dhidi ya mpinzani wetu yule Nigeria ambaye ametufunga kwao goli 2-1, yule ndo atakuja kufa goli 7. Kwa wale wa ndugu zetu na mashabiki wote wa Simba ambao wanasubiri mechi ya goli 7, wajiandae mechi ya mwisho goli 7 zipo, na kama sio 7 kuanzia 5 na kuendelea. Kwa swala hili mimi nafikiri tunacheza vizuri na mechi yetu imecheza vizuri, lakini pia niwaombe mashabiki ambao wanapiga kelele kuhusu kocha kwamba anafanya location ya kikosi sijui nini. Yule kocha nimewaambia ana DNA 4. Kwa DNA 4 Awamu hii anaamua kutumia DNA moja ya Guardiola. Guardiola kikosi chake hakitabiriki, huwa anafanya location kila siku kwamba mchezaji gani anaanza huwezi kujua, na ndio maana hata wapinzani wake huwa wanapata tabu kumkariri kwa sababu hawafahamu mchezaji gani anakwenda kuanza kwenye first 11. Unayemfanyia mazoezi ndiye tofauti, kwa sababu sifa za makocha lazima ufanye mazoezi kwenye ongo usiku. Kwa mfano kama mchezaji wao ni hatari labda Che Malone Fondoh, lazima umfanyie mazoezi Che Malone Fondoh namna gani utaweza kuzuia zile hatari zao. Kwa ina maana kama Che Malone Fondoh anakaa benchi, ina maana wewe utamuelewa mpinzani anahitaji nini. Na ndicho anachokifanya Fadlu, na ndio maana anaonekana kuwa kocha msumbufu na anapata matokeo. Lakini pia nataka niwaambie wapinzani wote ambao wanakuja kucheza na Simba, hakikisha Simba haijapata matokeo, lazima uhakikishe kwamba mpira ukiisha, ukiwa chumbani kwako ndio ujue mpira umeisha. Lakini ukiwa ndani ya uwanja hakikisha Simba anapata goli muda wowote, hata kama ikiwa sekunde 30,000 Simba atapata goli. Kwa hiyo ili ujue Simba mpira umeisha, unapocheza na Simba, ili ujue mpira umeisha, ukiwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ndio useme mpira tayari umeisha. Lakini ukiwa kwenye pitch ujue mpira bado hapo, bado hujaisha. Lakini pia kuna jambo ambalo limetokea jana sio jema sana kwenye mpira wetu.
Labda kabla hujazungumzia hili jambo ambalo limetokea jana, wakati unaendelea kuzungumza wamejaribu kumgusia Wolf Yerko Che Malone Fondoh. Unadhani ana kipi cha kuboresha kwenye nafasi yake ambayo anacheza akiwa kama mchezaji mzoefu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Ana kipi hasa cha kuboresha, kwa sababu ni kama malalamiko yamekuwa mengi kwa upande wake?
Mimi ninaamini mtu ambaye analalamika ni ukosefu wa fikra. Kwa sababu gani? Mchezaji kuamka vibaya kwenye game ni kawaida. Kuna akina Van Dijk, akina Sergio Ramos walikuwa wanaamka vibaya kwenye mechi na matokeo yakawa yanafuata tofauti. Na ndio maana mpira unabora matokeo matatu. Hawezi kupatikana matokeo matatu pasipo watu kufanya makosa. Unanielewa? Leo hii Che Malone Fondoh kosa moja aonekane kwamba ni beki mbovu kuwahi kutokea, itakuwa ni unafiki. Unanielewa? Na watu watakuwa wanazungumza unafiki. Che Malone Fondoh ni yule yule, lakini isipokuwa game jana ilimkatana, ndio maana alichoma, na ndio maana mwenyewe kwa kujitambua na kujielewa aliomba afanywe hesabu. Yeye ndo aliomba, bajani, mimi leo game imenikataa, kocha naomba nifanyie substitution, kwamba anajua mimi ni player mkubwa. Ninapofanya makosa kuna makosa ya kujirudia. Hebu kocha nifanyie hesabu kwanza nije nipumzike. Unanielewa? Kocha Che Malone Fondoh hawezi kushuka kiwango kwa maneno ya mtu ambaye hata mpira hafahamu. Mimi nafikiri itakuwa anamkosea adabu, na ni beki ambaye sisi tunafahamu ni ukuta wa Yeriko. Msimu huu Simba imeruhusu goli chache sana tofauti na msimu uliopita. Kwenye mechi 14 11 za ligi jana, mwaka jana Simba isharuhusu zaidi ya goli 10 na kitu, lakini mwaka huu tumeruhusu goli chache, sidhani kama zinazidi hata 10. Kwa maana msimu huu tuko bora zaidi kuliko misimu mitatu ya nyuma tuliyopita. Kwa uwezo kudharaumu Che Malone Fondoh, lakini pia wanaweza kusema kujiamini. Sifa ya beki ili uweze kucontrol mchezo kwa mfumo wa kisasa, na ndio maana unakuta golikipa ndiye anayeanza kuchezesha timu. Kwa hiyo golikipa wako hawezi kuchezesha timu kama beki hujiamini. Unaenda kumlaumu Che Malone Fondoh kwa nini hajiamini sana? Unataka afanyeje? Kujiamini kwa Che Malone Fondoh ndiko timu inapoanza kucheza, kwa sababu timu anaanza kuichezesha ni golikipa. Kama beki wako unakuwa kama Ali Maguire control nyuma na Chebulo, unajiamini vipi? Kwa sifa ya beki kwanza ambayo timu yake inacheza ni kujiamini. Kwa anachofanya Che Malone Fondoh ni sahihi, lakini mistake lazima ziwepo, na inapotokea mistake lazima tufungwe, umenielewa? Lakini pia kwamba huwezi kwenda kudoubt moja kwa moja viwango vya wachezaji wote kwamba bwana imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Yaani hiyo inakuwa tunawakosea adabu wachezaji wa Simba, kwa sababu wachezaji wa Simba wamesajiliwa kwa ajili ya kuja kuchezea Simba. Na nani wanawatumikia? Ni sisi mashabiki. Kwa hiyo mashabiki lazima tupunguze miemko ili tuweze kuwa sawa, kwa sababu wao ni wachezaji, ni binadamu kama sisi, hawachezeji kupitia remote. Hata kama mngekuwa anatumia remote, remote yenyewe unaweza kukuta imekosea, imezima, kule vitu vikakosa kufanya vizuri. Na kama hata unakuta TV nyumbani kwako, umeme umepiga shoti, imefanya hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri wanayemlaumu Che Malone Fondoh na wanayelaumu kocha, mimi naamini au kidogo atakiwa akapime DNA ya akili ili akili zao tujijue sawa. Au kama wanaendelea kuwasikiliza wachambuzi mchwala ili na wao waingie kwenye mfumo ule ule wa kushusha Simba, mimi naamini Simba tumesimama imara na hatuwezi kubabaishwa na kushushwa na mtu yoyote. Lakini pia umeniuliza swali zuri ambalo mimi naamini ngoja nisimamie kwenye engo mzuri, kwa sababu hapa tajiri Mohamed Dewji katumia gharama kubwa sana kwenye usajili wa kusajili wachezaji wetu. Unanielewa, kwa ajili ya kuhakikisha kikosi cha Simba kinakuwa imara. Lakini sisi wenyewe kama mashabiki pamoja na uongozi ambao tuko pale tumeshindwa kulinda viwango vya wachezaji wetu kutokana na aina ya mpira wa Afrika. Mimi nafikiri Leonel Christian Ateba Bida aliyekuja ni tofauti na huyu ambaye tunamuona sisi. Jean Charles Ahoua ambaye amekuja na kwenye zile mechi za mwanzo ni tofauti ambayo tunamuona sisi. Mavambo pia tunamuona ni tofauti. Changamoto ni nini? Kwa hiyo ina maana viongozi wa Simba na mashabiki tunapaswa kujitathmini, kufahamu wachezaji hao mbona wanashuka viwango ghafla. Yaani ghafla tu mchezaji unakuta kashuka kiwango. Ghafla tu unakuta mchezaji yuko hivi. Tunatakiwa tunapaswa tujiulize changamoto ni nini, na kama ni changamoto ipo basi tuende kuitatua. Wenzetu tumeona sasa. Wameenda kumchukua mchezaji, wameenda kusema wameenda kumtatua ili afunge. Kumbe yule mchezaji ameenda kuchukuliwa Mechi nzima yeye ndo alikuwa mfungaji bora, alikuwa anatakiwa afunge yeye, sio mfungaji bora, alitakiwa afunge yeye kwenye ile mechi. Wakaona anafungaje na wakati mchezaji akiingia uwanjani anaanguka, wakaamua mpeleke kwa mganga kienyeji ili akawasaidia, na ndio maana wamekuta wamepata matokeo ya sare juzi. Kwa mimi ninaamini hata wachezaji wetu wa Simba kama wachezaji wao wanawapeleka kwenye misukule, na mimi ninaamini wachezaji wetu wanapeleka kwenye misukule. Kwa sababu gani? Walisema jina la Ateba limeenda kwenye kambi yao ya wazee. Tangia limeenda kule, Ateba akashuka kiwango. Kwa hiyo mashabiki wa Simba lazima tukae tujiulize, tuwe na utimamu. Kama jina limeenda kule na Ateba akashuka kiwango, changamoto ni nini? Mavambo, Engineer Said alisema anamuota kila akilala. Tangia amemuota engineer kumuota Mavambo, Mavambo kashuka kiwango. Kwa hiyo tunapaswa kujiuliza changamoto iko wapi au shida ni nini? Hawa wachezaji wanakuwa hivi. Kwa hiyo natakiwa tufahamu kwamba wachezaji wetu na tuweze kuwalinda wachezaji wetu ili kuweza kufikia mafanikio ambayo tunayataka. Lakini kama tunashindwa kuwalinda wachezaji wetu, mimi siamini kama tunaweza tukafika hata hiyo fainali ambayo sisi tunahitaji au hata robo fainali. Tunafikaje? Lazima tuheshimu wachezaji wetu na tuweze kuwalinda wachezaji wetu.